Ibrahim Abdalla, mzaliwa Mtwara, nimekulia Mtwara, nimesoma Mtwara pia. Japokuwa elimu yangu ni sio ya kutosha sana, ila nimesoma Mtwara. Nimesoma shule ya msingi Lukokoda. Nilifaulu mtihani wa darasa la saba, lakini wazazi wakaniambia kama sababu wazee wangu mimi wanaishi sehemu tofauti tofauti, walitengana kitambo, kwao wakaniambia asi hatuna uwezo wa kusomesha. Kila niliyemfuata aliniambia uwezo wa kunisomesha hana, kwao nikatulia zangu tu mtaani nikiwa napambana mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu kijijini huwezi ukakaa tu mtu umekaa, tumeshangaika sehemu tofauti tofauti, nishafanya kazi ya seremala, nikaona da kama haiko sawa nitachukua muda mrefu sana hivi. Yaani kama haiendani na mimi. So nikaona nijikite na kuimba kwa sababu kipaji cha kuimba ninacho tangia kitambo. Kwa hiyo nikaanza kuimba. So unajua kuimba kimkoa mkoa watu wanakuchukulia kawaida sana, unaimba wanakuambia tu bana, mdogo wangu unaimba tu bana, unaimba vizuri sana lakini huna chochote unachokipata. Kitu nilichokifanya niamini kwamba mimi ni mwanamuziki mzuri kwa sababu sijawahi kufanya nyimbo nikampelekea mtu akaniambia hii nyimbo ni mbaya, ni mbaya mbaya. Aliniambia hii nyimbo ina matatizo hapa tu. Kwa hiyo sasa ukiona mtu anakuambia hii nyimbo ina matatizo sehemu fulani, ina maana kwingine kote umefanya vizuri. Kwa hiyo ilikuwa inanipa moyo sana kuona kumbe nafanya kitu kizuri pia. Mtu ambaye alikaa nyuma yangu alikuwa ni anko wangu mmoja hivi ambaye yeye kidogo alikuwa kama ana maisha kidogo ya yani kidogo alikuwa anakamata kidogo vihela hela. Kwa so akawa ananisaidia hivi bukubuku za kwenda hapo wilayani, maana ninakokaa na wilayani nauli yake ni buku tu. Lukokoda mpaka Tandahimba ni nauli yake ni buku, kwa hiyo nilikuwa nampa bukubuku za kwenda na ananipa 2000 ya kwenda na kurudi, naenda kurekodi na rudi. Dar es Salaam nilikuwa na ndugu na of course aliyokanileta huko alileta ndugu yangu ya anko wangu alikuwa anaitwa Anko Yasini. Alipofika kijijini akaona naimba, alafu mbona anko wangu kama unaimba vizuri alafu huko kijijini mambo yenyewe naona kama yako sawa, unarekodi manyimbo kidogo yana uafadhali. Manyimbo yana uafadhali lakini yani hauna cha maana ambacho unakipata. Akaniambia basi nikiondoka kwenda mjini inabidi tuondoke wote. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kwa akanichukua tukaja mpaka mjini, kawa naishi Yombo pale Bakwata pale. Kwa akanitafutia kazi ya kuuza CD, kawa nauza CD na point CD Kariakoo, nauza Tabata. Studio yangu ya kwanza kurekodi ni studio moja hivi iko mtaani, iko nini pale, iko Ufundi kwa mwanangu mmoja hivi anaitwa Ande. Yeah. Connection na Harmonize, kulikuwa na anko wangu yule ambaye alinipaga hiyo, alikuwa ananisaidia kule kijijini, alikuwa kidogo ana ukaribu na familia ya kina Hamo kule kijijini. Kwa baada ya kuwa yupo kule kijijini, sababu yeye kidogo alikuwa ana utaalamu kidogo kuendesha endesha vifaa vya vyombo vya moto. Kwa mama Hamo aliponunuliwa gari ikawa ana driver kumdrive kumleta huku na kumrudisha. Kwa akamwomba anko wangu awe anamtoa kijijini na kumleta huku na kumrudisha. Kwa anko ndo akani connect, kwanza alianza kuniconnect na mama yake Hamo. Kaongea naye mama akaniambia sawa. Lakini hakuishia hapo, akajitahidi akaniconnect na producer Bonga, ndo nikafanya kazi kwa Bonga, akampoza kiasi kidogo nikafanya kazi. Then Konde Boy akaisikia, ndo nikapata nafasi ya kuitwa pale ofisini kwenda kunisikiliza zaidi, kujua zaidi kipaji changu. Kwa hiyo nilipofika pale kweli nikapata nafasi, akaniambia basi wewe unakuja hapa, wewe ni mtu hapa, wewe unarekodi ili tujue kipaji chako zaidi kama unaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa nikaona sawa, niliwashukuru sana kwa sababu ni nafasi ambayo nilipigania kwa muda mrefu ya. Ningekuwa mkulima. Nilikuwa nalima korosho Mtwara. Ni kutembea kwa mguu. Kutembea kwa mguu masaa 6. Kwa kweli nataka nifike mbali, nifike mbali sana. Nataka nifike sehemu tofauti ambayo watu wengine pia hawajawahi kufika. Nataka niwe msanii mkubwa kupitiliza. Bafuni. Bafuni nishawahi kuimbaga nyimbo moja hivi ya bado. Mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii ndo unapata hela, unapata kila kitu huko. Fans wako wengi unakutanaga nao huko, wanaokufollow, wanaocomment, wanaokuambia bwana fanya hiki na hiki, sasa hivi washabiki zako tunataka hichi. Kwa hiyo una nafasi kubwa sana. Bas. Comment mimi naziona za kawaida sana. Hamna comment ya kwenda kumuonyesha bro kwamba hii comment bro, hii comment imeniboa sana, hapana.
Kweli kitu ambacho kilinifanya nikataka kurudi kijijini, kwa sababu ilifika kipindi sababu unajua mwaka unavyoanzaga, ukifika kuna baadhi ya miezi ikifikaga mbele kule unakuwa una joto sana. Sasa nilikuwa nauzaga makoti, alafu makoti yalikuwa hayatoki. Kwa hiyo unaweza ukaenda na makoti 5 ukarudi nayo yote, ukarudi nayo nyumbani. Nikaona da, sasa maisha nitaishi hivi mpaka lini? Unaenda na makoti unarudi nayo, alafu hata hela ya kula huna, nauli tena kesho uombe kwa watu. Da, hiyo ilinivunja sana moyo. Da, hiyo ni mipango ya Mungu bro, sababu watu ndo wanaona mimi nina utofauti gani. Mimi nita play part yangu tu bro, mimi kama Ibraah, Ibraah kama Ibraah ata play part yake, na kama kitaonekana ambacho kimeongezeka zaidi, Watanzania ndo watasema kwamba wewe umeongezeka zaidi au umefanya kitu cha tofauti zaidi. Kitu ambacho kikubwa nitakikumbuka na nitaendelea kukiheshimu, aliniambia kwamba mdogo wangu, silaha yako wewe ni kazi. Kwa hiyo ukiamka waza kazi. Usiupe muda usingizi ukutawale, uonekane wewe unapenda usingizi kuliko kazi. Fanya kazi. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho hicho ndo kitu kikubwa ambacho aliniambiaga siwezi kukisahau katika maisha yangu. Labda ukulima tu. Kuchora sijawahi kuchora, mpira nishachezaga ila kitambo sana. Mimi naona sawa. Sababu naona hamna, mimi naona kwanza naona hamna ushindani, hamna, yani hamna kujikompare kwa sababu Ibraah ni Ibraah, Harmonize ni Harmonize, Billnass ni Billnass, kila mtu ana play part yake kwa kiwango chake ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ya. Show nyingi sana za ufunguzi nishafanyaga sana Mtwara, Masasi. Ni maarifa ya jamii. Nilikuwa napenda tu maarifa ya jamii kwa sababu ni maarifa ya jamii ni somo fulani ambalo nilikuwa nilifanya na enjoy. Mimi napenda kudance bro. So bado sijatichiwa mpaka nipite sehemu ambazo wana dance, sababu kama nilivyofanya muziki kupita sehemu ambazo wanafundisha musician, kuchukua vitu tofauti tofauti, nitajifunza pia na kudance. Mboto. Mboto. Kike Liama. Kikubwa cha kuambia mashabiki zangu ni kwamba naomba support yao, waendelee kunisupport kwa sababu bila wao hakuna Ibraah. Na kwenye platform zangu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram natumia Ibraah_tz. YouTube pia natumia Ibraah yenye double A yenye hash mbele. Asanteni sana, naomba mnisupport wa Tanzania.
Yeah. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yeah. Yeah.
Oh, na na na. I just wanna
Oh, na na na. Eh, eh. Lovers now we become partner. I go fly holiday to Argentina. Your body sweet is sweet you got from China, baby. Girl, tell me how much I can give you so you can switch your photo. A place for a light of me and you, just what I wanna. I love me to touch it, part of you. I just don't get enough, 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 baby boo. My only one, eh. I'm crazy with your body like a cola. I wanna give you my dollar. I buy for your mama Corolla, Corolla, Corolla. I like the way you do me that is slow, slow. You never rush it. I swear I no go tire, give me more, more. My woman crush. Welcome, baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see, yeah. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. See that you never see, never see, yeah. Oh, na na. Oh, na na na. Knock on the music. Yeah. Yeah.
Lovers now we became partner. I go fly holiday to Argentina. Your body sweet is sweet you got from China, baby. Girl. Yeah.